Yeah, of course mchezo ulikuwa mzuri na nafikiri inaeleweka ni kwa nini, kwa sababu jana wamekutanishwa makocha wawili wenye mbinu. Hapa yuko Pantev, hapa yupo Hamad Ali. Pantev, Hamad Ali, yani wote ni makocha wenye uelewa mkubwa na mpana kimbinu. Wanafundisha soka ambalo linavutia kutazama. Sio, unanielewa? Hamad Ali anaachia timu yake icheze. Safu ya ulinzi inakaa mbali na lango lake, manake wana press. The same kwa Dimitar Pantev. Yaani kuna raha fulani ya kuangalia mpira ambao unakutanisha makocha wawili wazuri. Sio, unanielewa? Kuna hiyo raha fulani, yani design kama ya huku Pep huku Klopp. Kuna pira fulani huwa linapigwa pale. Ndo kama yani design kama vile, yani kwamba Ahmed Ali ameacha mpira uchezwe, Pantev ameacha mpira uchezwe, nafasi zinapatikana, zingine zinatumika, zingine zinakosekana. JKT wanapata bao kwa mara ya kwanza toka mwaka 2019, Agosti 29, 2019 ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kupata bao na ndio ilikuwa msimu wao wa kwanza wa ligi katika ule msimu wa 2019-20. Wanakuja kupata bao tena msimu huu. Sio, unanielewa? Katika mchezo ambao ulikuwa na mimi nakwambia watu wanaochukulia poa kwa sababu JKT sijui watu hawajawafuatilia au vipi au vipi, lakini JKT ni miongoni mwa timu ambazo ukicheza nazo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 plus zile nyongeza zile, yani kuwa makini kwa sababu Azam FC wameshawahi kuongoza bao mpaka dakika 93. Wameongoza bao moja mpaka dakika 93, dakika 94
Goli linafungwa.
JKT wanachomoa bao linakuwa 1-1. Wakaenda na Namungo akafanya kwa mchezo tena. Namungo anaongoza goli moja mpaka dakika 91. Dakika 92 hawa JKT wanachomoa. Mbeya City walikuwa wanaongoza ushindi wa goli 2-1 mpaka dakika 92 kabla ya JKT kuchomoa. Na hizi mechi zote wamecheza mwezi wa 10 na zote wameokoa alama moja katika mechi ambazo walikuwa hawapati alama. Ahmed Ali. Kuhusu kuruhusu mabao, of course inaeleweka kwa sababu ameondokewa na wachezaji wawili ambao msimu uliopita walikuwa crucial kwenye defense, Yakub Suleiman pamoja na Wilson Nangu ambaye jana Nangu pia ndo amehusika kuwaumiza. Kwa hiyo nafikiri unaelewa ni pigo gani ambalo alikutana nalo. Nafikiri unaelewa. Unaelewa? Kwa hiyo ile high defensive line ambayo anaicheza huyu Ahmed Ali, kama angekuwa na mabeki wake bora zaidi ambao hawafanyi makosa kama kina Wahabi, angekuwa na uwezo wa kuchallenge timu nyingi tu. Sasa pale yenyewe kuna wachezaji wengi tu ambao wana uwezo wa kwenda kwenye timu hizi na kucheza. Sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo ni timu fulani ambayo ina ushindani. Na katika hayo magoli mawili ambayo walisawazisha dakika za mwishoni, matatu namaanisha, mawili amefungwa na Saleh Karabaka ambao jana alikosekana, pamoja na Paul Peter alifunga moja ambaye alikuwepo na ndo alitoa assist ya bao. Sasa imagine angekuwepo Saleh Karabaka. Kwa hiyo ni timu nzuri. Sio, ni timu nzuri. Kwa hiyo Simba walikutana na kipimo sahihi especially kitakachowapa mwanga katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni timu nzuri kabisa.
Tulitazame goli la mwisho la Simba likifungwa na Jonathan Sowah. Kwanza Sowah kwako wewe ni mshambuliaji wa aina gani sasa hivi mpaka sasa hivi na zaidi ya magoli mawili, lakini pia wengi ni kama wanasema lile goli mwamuzi kidogo alirudi nyuma, wanasema ni offside. Wewe ulivyoutazama mchezo, lakini pia kwenye picha za marejeo, kweli ni offside kama wengine ambavyo wanasema au si ni goli halali kabisa?
Yeah, of course ukiniuliza mimi Jonathan Sowah nakwambia ni mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga. Mtambo wa mabao. Ule ni mtambo wa mabao Jonathan Sowah. Kwa hiyo jana alichokifanya ni kuendeleza kuzalisha mabao, kufunga magoli, ndio kitu ambacho anakifanya vizuri. Na kuhusiana na offside of course sijui watu hawaelewi sheria au sijui vipi, lakini offside rule nafikiri inajulikana kwenye laws zile, kwenye laws of the game, law namba 11 inaelezea mchezaji anaweza kuwa offside katika namna gani. Si umeelewa? Offside inaanza kucount pale ambapo mpira ndo unatoka kwa mtoa pasi wa mwisho kwenda kwa mshambuliaji ambaye ndo anakuwa regarded kama yuko kwenye offside au yuko kwenye onside position. Sasa kwenye offside position, ili uwe offside, kiungo chochote cha mwili wako, any part of your body kisiwe kimezidi, kuanzia kichwa, mkono, mguu na vitu chochote kwenye mwili wako kisiwe kimezidi kuliko second last defender wa opposition team. Umeelewa? Yaani kuwe at least na wachezaji wawili wa timu pinzani.
Ambao yani wewe usiwazidi hao wawili. Umeelewa? Usizidi mpira wala kiungo chako cha mwili. Utakuwa umezidi, umekuwa kwenye offside position. Umeelewa? Sasa tunaanza kupima. Wakati Morris Abraham anaachia pass, mpira unatoka kwenye mguu. Jonathan Sowah hakuwa kwenye offside position. Tena sio tu hakuwa hata kwenye mstari, hakuwa kwenye mstari sambamba na walinzi. Yeye alikuwa nyuma kidogo, manake kulikuwa kuna mlinzi mbele yake. Amezidi kama mita moja hivi. Sasa hapo offside inapatikana wapi? Mbona kuna vitu vingine ni vya ajabu. Hapo offside iko wapi? Hamna offside ya hivyo. Sema hakuna offside ya hivyo.
Ni goli halali kabisa.
Ile ni goli halali. Na kama kutakuwa kuna mtu ana play basi huyo atakuwa hajui mpira. Maybe amehesabu yuko Sowah yuko offside mpira ukiwa katikati. Sio, unaelewa? Mpira ukiwa yani katikati kwenye safari yake ya kuelekea kwa mlengwa. Yaani ushaachiwa huko kule ndo anaonekana Jonathan Sowah amezidi. Pimwa wakati mpira unatoka mguuni. Hivi vitu anavielezeaga sana, anavifundisha sana Osman Kazi. Anavielezeaga sana Osman Kazi. Sasa sijui watu hawamsikilizi, sijui vipi au vipi, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo hakuna offside ya vile, halali kabisa.
Ni goli halali.
Chuma safi. Na hiyo ni maumivu ya JKT kwenye high defensive line. Wanacheza na Simba. Of course nampongeza Ahmed Ally kwa uthubutu wake. Unacheza na Simba na wana high defensive line, yani mabeki wanakuwa juu sana, karibu kabisa na halfway line, yani wanakuwa karibu kabisa na mstari wa katikati wa uwanja. Yani wewe unacheza na Simba unajiachia hivi. Dimitar Pantev akasema okay, sawa. Akatoa wale washambuliaji ambao walianza nao mwanzo, wakina Kibu, Neo Maema, alimtoa sijui huyu nani Joshua Mutale na Steve Desse Mukwala, alafu akatia vyuma vingine Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Morris Abraham. Twendeni tukaikate hii high defensive line. Twendeni tukaitumie. Anayeweza kupiga pasi za mnyoofu za mbele hizo ni Morris Abraham. Si umeelewa? Alifanya hii ya Nsingizini Hotspurs. Anakuja, anarudia, anafanya hivyo tena. Na hawa Mbeya nani hawa JKT wanarudia tu yale makosa yao. Kaangalie bao ambao walikuwa na Vitalis Mayanga uliopita wa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Mbeya. Omar Chibada alipiga pasi ya mbele dhidi ya high defensive line ya JKT Tanzania, inaenda kwa huyu Hamadi Majimengi, anaenda kufunga bao. Kwa hiyo ni timu ambayo inapenda kutumia high defensive line, lakini haina wachezaji ambao wana uwezo wa unajua unapocheza high defensive line maana yake nyuma kuna space kubwa sana ya mshambuliaji kupokea mpira na kukimbia. Kwa hiyo mshambuliaji kama design ya Prince Dube, labda Prince Dube ambaye kwa sasa hivi ndo anaokosa sana mabao, akicheza na timu kama JKT ambayo ni ngumu, anaweza akafunga mabao hata mawili au matatu, kwa sababu miongoni mwa strength za Prince Dube watu wanashindwa kumuelewa vizuri, ndio maana sasa hivi hafungi sana.
Kwa sababu gani?
Prince Dube anapenda acheze na timu ambayo inacheza kwenye high defensive line, yani mabeki wake wanakaa mbali na lango, wanafunguka. Yeye ana uwezo wa kuombea mipira kwenye hiyo safu ya ulinzi ya design hiyo. Yani akishapokea mpira pale ndo mbaya Prince Dube, anakokota anaenda kufunga. Mara nyingi sana magoli yake amefunga hivyo, mara nyingi sana. Ukimweka ndani ya box, alafu kuna walinzi wengi ndani ya box, atakosa mabao sana. Atakosa sana mabao, lakini akipewa mpira kwenye high defensive line, yeye anafanya movement nyuma safu ya ulinzi, anaenda kukufunga. Hiyo na guarantee kabisa. Kwa hiyo JKT ni timu nzuri na bao alilofunga Simba ni bao halali, lakini ndio hivyo, wana vitu vya kurekebisha ambavyo nafikiri kama kocha Ahmed Ally ambaye ni kocha kijana ana nafasi ya kuboresha hicho kitu. Kama hatotaka kubadilisha mbinu, basi ana nafasi ya kuweza kusajili mabeki ambao wana uwezo mzuri wa kumaster jinsi gani ya kucheza kwenye hiyo formation ya kutumia high defensive line, kuua offside, kukaba, kufanyaje na vitu kama hivyo.
Tumeitazama Simba ya Dimitar Pantev katika mechi takribani tatu hivi. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana tumemsikiliza Magoli anasema Simba ile ambao wanahitaji kuweza kuona ina ushindani nje na ndani ya Tanzania.
Bado wewe umeitazama hii Simba ambayo sasa hivi wengi wanasema kumekuwa na mabadiliko makubwa. Wewe kwako, kwa jicho la kichambuzi, Simba imeanza kuchanganya au bado inahitaji kuchanganya?
Of course bado yuko sahihi kwa sababu indicator ya kwanza kuonyesha kwamba bado ni pamoja na mabadiliko ya kikosi. Sio, yani bado ukiambiwa upredict lineup ya Simba Sports Club kwenye mechi ijayo utapata shida. Labda kwenye eneo la defense utanambia ndo kuna Mlingo, kuna Kapombe, kuna Derek pamoja na Wilson Nangu. Lakini kuanzia kwenye midfield kwenda mbele, tizama kitu alichokifanya Alassane Kante baada ya kuingia kipindi cha pili. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Angalia kitu anachokifanya Nabi Kamara kwenye timu. Kisha angalia Morris Abraham, muangalie Kibu Dennis, muangalie Elie Mpanzu. Sio, unanielewa? Alafu eneo la ushambuliaji una washambuliaji watatu. Una Steve Desse Mukwala, una Jonathan Sowah pamoja na huyu Selemani Mwalimu. Yaani muda mwingine unaweza ukamlaumu kocha kwamba kwa nini fulani ameanza nje, kwa nini fulani ameanza nje. Miongoni mwa sababu mbili ambazo zinachelewesha mwalimu kupata kikosi cha kwanza, kama mwalimu anakuwa ni mwalimu ambaye analenga mbinu pamoja na mpira mzuri, anachelewa sana kuchanganya kwenye kupata kikosi cha kwanza, kwa sababu sio kila mchezaji anaweza kumaster kile kitu ambacho yeye anakitaka. Lakini sababu ya pili ni upana wa kikosi. Kikosi kina wachezaji kila eneo ambao wana uwezo mzuri. Mwalimu anakuwa anapata mgagaziko kujua nani anafaa zaidi kuwa starter kwenye mechi nyingi mfululizo. Ndio maana unaona leo anamjaribu huyu winga, leo anampanga Kibu, kesho anampanga Morris, anajaribu kuangalia, mara anampanga Maema, mara nani, anajaribu kusort, kudiagnose kitu gani ambacho anapaswa kukifanya, au mbinu zake zinapenda yani mbinu zake zinaweza kutekelezwa na wachezaji gani. Ndio tunaita diagnosis. Alafu unakuja na solution. Diagnose ni kama kuchunguza, kufanya undani wa uchunguzi. Basi at least Simba ikishakuwa imestick kwenye wachezaji fulani kwenye lineup, kila mechi ukienda unakuta starting 11 ni hii, kwa 90% inakuwa ni hii, labda itokee mabadiliko kutokana na labda na majeraha au kutokana labda na ukosefu wa fitness baadhi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi bado watu wengine wanatamani kuona Alassane Kante mechi ijayo anafanya nini, unaweza kushangaa hachezi. Umeelewa? Hivyo
Kiufupi ni kwamba Simba bado haina kikosi cha kwanza ambacho
yani yes, yani ndio kwanza asilimia kama 50 tu. Yani ikija ikifika 80% basi watu wataumia.
Simba sasa hivi ni kama asilimia.
Watu wataumia asilimia 50 tu, hapo ni 50. For sure ni 50. Ikifika 80%. Ikifika 80% watu wataumia.
Umezungumzia eneo la ulinzi, kuna combination ya walinzi wawili kule, The Rock pamoja na Nangu.
Yes.
Wengi waliipenda lakini pia wamevutiwa na hii combination. Wewe kwako ikoje?
Yeah, of course ni nzuri. Umeelewa by the way. Na Nangu nafikiri inajulikana amefunga goli lake la pili. Alifunga la kwanza kule Nsingizini. Anakuja anafunga tena. Na kama umefuatilia vizuri, hata ungekuwa mwalimu ungepata shida sana kujua beki gani kutokana na kwamba wote wana form na wote wanatumia. Yaani Simba inapoelekea inakuwa kama timu kama Leicester City 2015-16 ishazungumza, au Liverpool ya msimu 2019-20 au Arsenal ya sasa hivi, au Manchester City 2020-21, umeelewa, au Juventus ya 2011-12 mpaka 2016-17. Yaani hizi timu zote zilizokutajia zilikuwa zina uwezo wa kufunga sana mabao kupitia mipira ya kutenga, alafu wafungaji wakubwa au wanufaika wakubwa hiyo mipira ni mabeki wakati. Umeelewa? Bonucci na Chiellini labda Juve pale. Umeelewa? Leicester City walifunga mabao 15 plus kwenye set piece ambayo inakuwa ni record kwenye kipindi chao ambacho wanachukua ubingwa chini ya Claudio Ranieri, si ndio? Sasa hii Simba na hizi timu zote, kwa nini nimekutajia hizi? Zote zilichukua ubingwa hizi. Si umeelewa? Liverpool wenyewe ilikuwa ina Van Dijk, Joe Gomez, Joel Matip. Wabaya sana kwenye mipira hiyo. Ikipigwa kona, ikipigwa indirect free kick, ikipigwa nini? Manchester haba Maguire pale, lakini Manchester sitataka kuitaja kwa sababu haipo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa bado.
Lakini hizi nilizokutajia zimewahi kuchukua ubingwa na miongoni mwa silaha za ziada ni hizo. Kwa hiyo Simba katika michezo yote mitatu ya ligi kuu ambao wameshacheza so far, yote wamefunga kwa mabeki kwa mipira ya set piece. Yote wamefunga kuanzia mechi ya kwanza Fountain Gate alifunga Dariak. Mechi ya pili wamechezana na Namungo, amefunga huyu Wilson nani huyu Dariak pamoja na huyu Shamwe Kharabwe. Mechi hii iliyopita amefunga dhidi ya JKT, amefunga Wilson Nangu. Umeelewa? Mechi ya Nsingizini kule away, bao la kwanza alifunga Wilson Nangu. Kwa hiyo si unaelewa? Mabao matano wamefunga kwenye set piece kupitia mabeki wakati wanapiga vichwa wanafunga. Hiyo ni silaha mojawapo kama timu imeshindwa, kwamba Simba imeshindwa kukufunga kwenye open play, namna nyingine ya kukufunga ni kwenye set piece. Nitakuja, tunaingia kwenye Champions League. Tunaingia kwenye Champions League. Nitakuja kukupa sababu za kwa nini Simba inaweza ikafanya vizuri sana kwenye Champions League msimu huu kwa kupitia kunufaika kwa kupitia mipira hii set piece pamoja na walinzi wakati kufunga mabao. Nitakuelekeza na nitakupa mpaka wastani wa mabao yanayofungwa kupitia set piece kwenye Champions League. Nafikiri unaelewa vitu vyangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia Champions League utanitafuta, nitakuja kukupa nondo. Sawa mzee?
Nikuulize hili, jana nimepita kwenye ukurasa wako umezungumza kitu kuhusu Steven Mukwala. Lakini pia kwenye hicho liambatanisha na hili swala kwamba safu ya ushambuliaji au ya umaliziaji wa Simba ni kama haina ubunifu kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mpira nyavuni. Swali langu linahusiana na kile ambacho likiandika kwenye ukurasa wako kuhusu Steven Desse Mukwala.
Hapana, Steve Desse Mukwala mimi nadhani yeye mwenyewe individually nafikiri ame drop this season, na ni baada ya wanasimba wengi kuwa na matumaini naye makubwa by the way. Ukiniambia safu ya ushambuliaji na changamoto labda kwa sababu wachezaji wanaofunga magoli ni wengi ni madefenders. Nitakwambia hapana, kwa sababu katika mabao 13 mabao 5 ndo yamefungwa na walinzi wa kati. Yalo, the rest yamefungwa na washambuliaji ikiwemo Jonathan Sowah anafunga kwa mara nyingine, si ndio? Sasa kwa nini Jonathan Sowah afunge alafu Steve Desse Mukwala asifunge? Kama issue ni washambuliaji ndio shida, manake ingekuwa sasa asingefunga Jonathan Sowah, si ndio? Lakini kuna kitu labda kina affect kwa sababu katika sehemu ambayo imestick toka Dimitar Pantev amekuja, yani haijabadilika badilika, ni eneo la ulinzi. Ila eneo la ushambuliaji linabadilika badilika. Sasa wachezaji wa mbele watakuwa automatically wanatumia muda mrefu kuzoeana, kwa sababu leo anacheza labda na viungo watatu, unakuta Neo Maema, Kibu Dennis pamoja na Joshua Mutale. Mbele anasimama Mukwala. Baada ya mchezo huo huo mbeleni mbeleni, labda dakika kadhaa za mbele anabadilisha. Anakuwa introduced labda Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham. Mbele anasimama Sowah. Si unanielewa? Yani wanapeana dakika chache. Mechi inayokuja unashangaa anacheza na false nine. Hamna mshambuliaji hata mmoja. Nafikiri unaelewa dhidi ya Nsingizini Hotspurs alifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo katika sehemu ambayo imebadilika badilika sana ni eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo automatically eneo la ushambuliaji litaonekana kama halina ubunifu, lakini nafikiri ni kwa sababu pia ya ile kubadilika badilika.
Badilika kwa
Kwa hiyo ndio maana akakwambia Sanga kwamba akistick na kikosi chake Simba itakuwa kwa 80% imeanza sasa kuperform katika level ambayo kocha na viongozi na mashabiki wanataka. Kwa sasa hivi pira linapigwa, ushindi unapatikana na nini, lakini bado kikosi cha kwanza hakijapatikana na bado watu wanashinda. Kwa hiyo nafikiri sio discussion kubwa sana as long as mipira ina mechi zinafungwa.
Dula, tuweke nukta na hili. Vipi kiwango cha mwendelezo wa Morris Abraham, lakini pia umetazama dakika za Jean Charles Ahoua, lakini pia dakika za Neo Maema. Una kipi cha kuzungumza kwa hawa wachezaji watatu?
Na of course hao wote ni wachezaji wazuri. Jean Charles Ahoua nafikiri tumeshamzungumzia sana, anaendelea tu alipoishia. Morris Abraham Morris Abraham ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa kizawa ambao currently tuko nao. Hiyo ni ukweli kabisa. Ni talented player. Sio, unaelewa? Ametoa assist dhidi ya Nsingizini kwenda kwa Kibu Dennis. Sio, unanielewa, ambaye naye aliingia kama substitute pamoja na Morris bila shaka. Alipiga pasi ambayo ililenga Yani kwenda katika njia ambayo mshambuliaji anafanya run. Sijui unanielewa?
Sasa
Yani anapiga pasi ambayo mshambuliaji anakutana nayo kwenye safari yake ya kwenda kwenye lango.
pasi na macho.
Kitu ambacho alikifanya pia jana, yani kwamba amepiga pasi dhidi ya madefenders wawili wa JKT. Imepita pale pale dhidi ya madefenders wawili pale pale. Madefenders wanauona mpira huu hapa, wanataka kuuzuia, lakini mpira umepigwa kisayansi, wanashindwa kuuzuia. Mwisho wa siku watu wanaanza kulaumu offside, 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 lakini mpira ambao unapigwa na Simba kupitia Morris Abraham, zile pasi zake anavyoona space nyuma ya safu ya ulinzi na kuona zile runs za washambuliaji wake, kwa uelewa wa mashabiki wa Tanzania wana haki ya kusema zile ni offside, kwa sababu anapiga mpira ambao una resemble kabisa na viungo wa Ulaya wanachokifanya, kwa sababu by the way si amecheza yule nje. Kwa hiyo kuna vitu, kuna pasi zikipigwa kwenye ligi yetu na magoli yakifungwa kwenye mazingira hayo, yani pasi inajitanguliza mwenyewe, yani mshambuliaji hana alternative. Beki anabaki kujiuliza nizuie mpira au niifate move ya mshambuliaji kwenda kumzuia. The more anavyofikiria, the more anavoganda kwenye eneo lake, na mshambuliaji anajikuta anafanya move peke yake, anaenda kufunga bao akiwa peke yake. Ndio mnaanza kusikia hii ni offside. Sio, unanielewa? Yaani ukiwa kwenye akili ya defender, Morris Abraham akipiga ile pasi yake, madefenders wanakuwa na akili mbili. Msiwalaumu madefenders. Wanawaza, je, niende na move ya Jonathan Sowah kumzuia au niuzuie huu mpira, nijaribu kuintercept hii pass. The more unafikiria, the more mpira unavyozidi kusogea na maamuzi unakosa, unasimama tu hey. Jonathan Sowah muda huo kashafika kwenye boksi, ana receive akiwa peke yake, wakati muda sekunde 5 nyuma mlikuwa mpo kwenye mstari mmoja. Ana receive peke yake, anawafunga. Sasa hizi ndo pasi ambazo tulitegemea kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuja hapa na matarumbeta na madrafti na manini na manini zipigwe. Sio, umeelewa? Yule bwana mdogo ndo katoka, yani ni sijui ni wa Morogoro, sijui ni wa wapi, sijui. Wa hapa hapa Tanzania. Amecheza kwenye under 17, amecheza kwenye under 19, kwenye AFCON ile 2019 alikuwepo, ndo captain wa Serengeti Boys. Angalia mwendelezo anaofanya huyu Morris Abraham. Lakini kuna viungo wametoka huko, wamekuja hapa na passport zao, wanapewa sifa ambazo hawana. Sifa kubwa, sijui cheza draft, sijui nini. Yaani kaja na mbwembwe nakwambia, wengine hawachezi kabisa. Wengine sijui wanaenda mechi ya ngapi, hana chochote alicho contribute kwenye timu. Wanapewa masifa makubwa, sijui nini. Huyu ndo
Unashindwa kutukuza vya.
sijui IA, sijui nani. Sasa, nini bro? Nini hiyo? Morris Abraham huyu, angalia vitu anavyovifanya, utasema sijui ni Esther, sijui yani anafanya vitu vikubwa. Yaani wale alitakuwa apewe majina mazuri yote apewe.
Anza na wewe, mpe jina moja. Swali la mwisho kabisa Dura, hapo kwenye kwa swali nililokuuliza kuhusu Jean Charles Ahoua na Neo Maema, bado sijapata jibu ambalo swali langu lilikuwa linamaanisha.
Sawa, okay.
Wengi wanasema dakika ambazo alicheza Neo Maema na Ahoua ni kama bora kile dakika ambazo wamecheza Jean Charles Ahoua. Kuna utofauti gani kati ya hawa wawili kwenye hizo dakika ambazo wote wamecheza, au ni wachezaji wa aina gani? Utofauti wa Neo Maema na Jean Charles Ahoua.
Of course Neo Maema ni tunaita final third specialist. Final third specialist ni kiungo mshambuliaji lakini mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza mabao. Umeelewa?
Sawa sawa.
Alafu Neo Maema ni facilitator. Nilishai kumzungumzia before nikasema facilitator ni mchezaji ambaye analainisha progression ya mpira, anasaidia timu kuwa dominant kwenye possession na vitu kama hivyo, lakini threat yake kwenye eneo la mbele sio kubwa sana. Na ndio maana hata ukienda kufuatilia namba zake akiwa na Mamelodi Sundowns hajawahi kuzidi mabao 5 wala assist 5. Nafikiri unaelewa ni kwa nini, japokuwa Mamelodi kwa kipindi ambacho Neo Maema anacheza ilikuwa ni miongoni mwa attacking powerhouse, timu ambayo inashambulia na kufunga mabao mengi sana, lakini pamoja na kufunga mabao yote hayo, Neo Maema hakuwa miongoni mwa mchezaji ambaye amefunga mabao mengi sana. Si umeelewa? Yes, hajawahi kuzidi mabao 5. Si umeelewa? Na kwenye karia yake yote hajawahi kufika mabao 15. Kwa hiyo nafikiri unaelewa kwa nini nakwambia hivi. Jean Charles Ahoua amefunga msimu uliopita tu, amekuwa top scorer wa ligi.
Umeelewa? Mabao 16 na ametengeneza assist nyingi, assist 9. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao ni wawili tofauti. Kwa hiyo itategemea mwalimu yeye anahitaji nini. Kama anahitaji kumiliki mpira, kuprogress, kufanya mambo katika uwepesi wake, kwenda kwenye kushambulia na kujaribu kuwatengenezea baadhi ya washambuliaji wa mbele, anaweza akamtumia Neo Maema. Lakini kama anahitaji matokeo either kwa set piece, mabao ya free kicks labda na zile pasi ambazo zinaweza zikavunja mistari na vitu kama hivyo, anaweza akamtumia Jean Charles Ahoua kulingana na mahitaji.
Kikosi chako unaanza
Of course nitamchagua Jean Charles Ahoua over Neo Maema kwa sababu mimi nitakuwa nahitaji mabao, maassist na nini na nini, umeelewa? Ingawa sio mechi zote, kuna mechi ambazo nitahitaji tu kumiliki mpira, ku slow tempo, kucheza kwenye tempo ya chini na hivyo kudominate eneo la katikati na vitu kama hivyo, basi nitamtumia Neo Maema pia.
Asalamu alaykum.
Nashukuru.